Edwin Sifuna alisimama mbele ya umati. Sauti yake ilikuwa wazi na yenye nguvu, "Linda Mwananchi," na watu wakarudia kwa sauti kubwa. Kwa wakati huo, hakuwa tu mwanasiasa, alikuwa akiwapa watu matumaini, hasa wale wanaopambana kiuchumi.
Sifuna should come back home. He should come back to Oburu. That's where Baba left him. Baba left Sifuna with Oburu. And Sifuna said that he will not be part and parcel of the people who will destroy the Baba's party. And what is he doing now? Somebody else is funding him.
Piga ingine, piga ingine kama uko nayo. Kumambao, piga ingine umbwa.
William Ruto aliangalia jinsi hisia za watu zilivyokuwa zikibadilika. Alitambua kuwa nguvu iliyosaidia ujumbe wake wa Hustler sasa ilikuwa inaelekea upande mwingine.
Unaniona vizuri? Huko juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Oburu Odinga akiwa mtulivu na mwenye uzoefu, alisikiliza kimya kimya. Alijua kuwa siasa za ushindani mkali na mabadiliko.
Huku kauli ya Linda Mwananchi ikiendelea kusikika, ujumbe wa matumaini na mapambano ya mwananchi wa kawaida unaendelea kushika kasi, ukiachia wengi kuhusu siasa ya kesho. Isaac Timayo, Runinga ya TAS, Kiambu.